Bana, basi mimi nitazungumza kidogo alafu nitampa nafasi dada Asha mwenye Simba yao na wenyewe wazungumze kidogo kuelekea kwenye jambo letu hili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu. Awali ya yote nikushukuru Sheikh Rajab kwa kutupokea. Alikuwa ni mawasiliano ya muda mfupi jana usiku toka kueleza dhamira yetu ya kuja kumfanyia dua mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, na ukatupa mwongozo na ukatukubalia, na sisi tumefika hapa hii leo. Lakini kushukuru vile vile ndugu yangu Athmani Diwani kwa kuweza Abdallah Diwani kwa kuweza kuratibu jambo hili na hatimaye tumetimiza lengo la kufika hapa. Tumefika hapa hii leo Mangapwani, lengo letu mahsus ni kuja kumfanyia dua mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Hapa chini alipolala hakuna kingine cha kumnufaisha zaidi ya dua, na sisi hatuna budi kumwombea dua kwa sababu ndiyo kitu ambacho anakihitaji zaidi kutoka kwetu. Sisi kama Watanzania ametutendea mema sana, na hivyo kitu pekee cha kumfanyia kwa kipindi hiki ni kumfanyia dua. Lakini Simba tuna historia kubwa na mzee Ali Hassan Mwinyi, hasa tukikumbuka historia ya mwaka 1993. Yako mengi ambayo ameifanyia Simba Sports Club, lakini hili la mwaka 93 linashabihiana na linalokwenda kutokea mwaka 2025 tarehe 25. Alikuwa mgeni rasmi katika fainali ile, lakini bahati mbaya hatukumpa kile kitu ambacho alistahili kupata kwa maana ya ubingwa. Ukiwa rais wa nchi na ukaenda kushuhudia fainali ya vijana wako, kitu unachokihitaji katika fainali hiyo ni kuona wale vijana wako wanakupa ubingwa. Simba Sports Club hatukufanikiwa kumpa ubingwa mwaka huo wa 93. Maisha yamekwenda, sasa tunakwenda kucheza tena fainali nyingine. Insha Allah, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ubingwa ambao aliukosa yeye mwaka 93 tunakwenda kumpa mtoto wake rais. Ndio lengo letu la kuja hapa. Tunafurahi tumefika hapa, tumetimiza lengo letu hilo, na tunakuomba Shekha, tunakuomba Shekhe utufanyie pia na sisi dua maalum, ukiachilia mbali dua hii ya mzee Mwinyi, lakini pia dua maalum na sisi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi siku ya Jumapili tuweze kutimiza malengo ya kuchukua ubingwa. Tunaamini lengo la kuipa furaha familia ya Mwinyi linakwenda kutimia tarehe 25 kupitia mchezo wetu huu wa siku ya Jumapili. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kutupokea, na nichukue nafasi hii kumkaribisha Mama Asha Baraka na yeye azungumze mawili matatu. Na Mama Asha Baraka, ikikupendeza vile vile unaweza ukampa nafasi Hassan Dalali, kwa kuwa ni mzee ambaye tumeambatana naye, naye akatoa neno. Baada hapo jambo likawa limefikia tamati. Karibu mama. Inabidi aje huku, si ndio?